Mungu wa mbinguni uliye hai, tunakutegemea. Tushike, tuguse. Pale ambapo tumekwenda kinyume na mapenzi yako, tusamehe. Sio sisi tunaweza kuongea sana, lakini kumbe tumekukosea, utusamehe. Hata jioni hii tusamehe. Hata kama kuna mtu hapa katikati yetu alisema mambo ambayo yakiendana na wewe, Mungu msamehe, kwa sababu wewe ndio unatoa msamaha mkubwa. Msaidie rais wetu Samia Suluhu Hassan anapoongoza nchi ya Tanzania, na wasaidizi wake wote wasaidie. Hata Rais Hussein Mwinyi kule Zanzibar naye msaidie. Umsimamie Samia Suluhu Hassan Mungu anapoongoza nchi ya Tanzania. Majaribu yote yanayokuja kwako yaepushe mbali kwa jina lako Yesu Kristo. Asante Mungu. Tunapotawanyika ukae na hawa watoto, watie nguvu. Nguvu zako na uwezo wako isambae juu yao sasa. Malaika wao wasimamie kila mmoja. Nguvu zako iwaguse. Asante Mungu. Nikiamini maombi tuliyoyaomba umeyasikia katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Uli Mungu mkuu, Mungu uliyetupa uzima kuanzia asubuhi mpaka masaa ya jioni. Umetuamsha, unatupa pumzi, unatupa uhai. Tunapoamka Mungu hakuna anayejua, ni wewe tu ndio unajua Mungu ni hai. Hawa vijana unawajua kuliko sisi. Hakuna mtu yeyote dunia hii ambaye anaweza kujijua kuliko wewe Mungu uliye mbinguni. Saidia hao vijana. Haya masomo yanayosoma Mungu ya ujasiriamali, watie nguvu. Mungu ape nguvu katika jina lako Yesu Kristo. Ninajua shetani wapendi kuona mtu anafanikiwa, lakini ashindwe kwa jina lako Yesu Kristo. Kila shetani anayekuja hapa ashindwe Mungu. Kila kijana ambaye yuko hapa umguse. Wengine wametoka mbalimbali Mungu, wameacha baba zao na mama yao, wengine wameacha watoto wao kuja kwako kwa sababu ya kujifunza. Uwalinde siku zote ambao watakuwa hapa, ukae pamoja nao, usiwaache Mungu uliye mbinguni. Hakuna siku tuliwahi kukuomba ukashindwa. Na waombee Mungu, waguse, kila mmoja umguse. Hata sasa hivi wanataka kuondoka kwenda nyumbani, kuwatangulie wewe, umpeleke mpaka pale anapoishi. Hapo njiani anapotembea, kama kuna kikwazo yoyote itoke katika jina lako Yesu Kristo. Na kesho wanapokuja nao Mungu kaa nao siku zote. Hata huyu kiongozi wao mlinde Mungu. Lakini zaidi ya yote Mungu, wakumbuke kwamba kuna ufalme wako. Siku za mwisho utakaporudi kuchukua watu wako, nao vijana sibaki hata moja, wapeleke mbinguni. Lakini Mungu, tunakemea sasa hii ambayo imekuja dunia nzima ya ushoga, washindwe kwa jina lako Yesu Kristo. Ushoga ushindwe kwa jina lako Yesu Kristo. Mungu, hata wale wanasema wasagaji washindwe. Mungu, linda watoto wetu, linda nchi ya Tanzania. Haya mambo Mungu ni mambo yameshika dunia nzima, lakini sisi tunakulilia. Haya mambo wewe ndio unaweza kuyatoa, hakuna binadamu anaweza kuyatoa. Na siyakamate watoto wetu Mungu Baba, walinde hawa watoto, tulinde katika Tanzania. Mambo haya ni mambo ambayo ni ya hovyo Mungu, kwenye macho yako ni mambo ya hovyo, ni mambo ambayo hata kwenye Biblia imekataa.